Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Shukrani ni zake Allah jalla jalaluhu, Mola mlezi ambaye ametujalia tumefikia siku ya leo, siku ya Ijumaa, na tumeshaitekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Allahumma taqabbal salatana. Ikiwa tumo ndani ya nasaha zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nasaha ambazo ni nzuri, nasaha ambazo zimebeba kheri, zimebeba amani, zimebeba kufaulu ndani ya maisha ya huyu mwanadamu. Tumo ndani leo nasaha ya 60, ikiwa tunaangazia na tunapeana malengo ya kufurahia kwetu sisi Ramadhani. Kila mmoja sasa Ramadhani ishangilia na kuifurahikia, kujua Ramadhani yaja. Kila mmoja anifurahikia, wadogo na wakubwa, wake kwa waume. Na ajabu ni kwamba hata wasiokuwa Waislamu pia Ramadhani wanaijua ni lini, na wao pia wanaishangilia, pia nao waifurahikia. Lakini itaka tujue sisi Waislamu kuisherehekea kwetu kwa sababu gani? Wasiokuwa Waislamu wanaisherehekea, wana malengo yao na nia zao na fikira zao. Wengi wao ni kwa sababu ni mwezi wa biashara, na watafanya biashara zao. Siku hizi tunaona kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinauzwa na Waislamu, hata na wasiokuwa Waislamu nao wamekwenda kuvichukua kuviuza, hususan ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tukichukulia mfano tende, tende ilikuwa ni bidhaa ambayo ni Waislamu hasa ndio ambao walikuwa wakiuza tena hasa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa tunapata wengi wasiokuwa Waislamu nao pia wana biashara ya tende. Sasa utapata kwamba wasiokuwa Waislamu wanaisherehekea Ramadhani kwa sababu watauza na wao vile vile. Sasa na tutoke sisi katika malengo ya biashara, tuisherehekee Ramadhani kwa malengo mengine ambayo ndio makusudio hasa ya sisi kuletewa Ramadhani. Tushawahi kueleza kule nyuma sababu za kufanya sisi tusherekee. Leo nataka vile vile tubebe nasaha hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam atoa bishara gani na atufahamisha nini Ramadhani inapokuwa inaingia. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadhanu, inapokuja Ramadhani, wakati Ramadhani inapokuja, kama vile sai Ramadhani yaja, futihati abwabul janna, milango ya janna, milango ya pepo inafunguliwa. Sikilize hili ndugu yangu, kakangu, dadangu. Ramadhani inapokuja, miongoni mwa matukio yanayopatikana ndani ya Ramadhani ni pale milango ya janna inafunguliwa, inakuwa wazi. Kwa maneno haya inatupa ufahamu ya kwamba ndani ya miezi mingine, sasa tuko mwezi wa Shaaban, milango ya janna imefungwa. Ina maana milango ya janna, milango ya pepo, ndani ya miezi mingine ile milango huwa imefungwa. Kama hivi tulivyo tuko Shaaban, milango ya pepo imefungwa. Ramadhani inapoingia, futihat, inafunguliwa, inakuwa iko wazi. Hili ndio kulifurahikia ndugu yangu, na kuisherehekea Ramadhani inapokuja, milango ya janna inafunguliwa. Ni bishara njema hii, ni bishara njema kuona kwamba iko wazi, inamsubiri tu mu'min ambaye amekwenda kujitoa kufanya matendo mema. Lau roho yake itachukuliwa, basi huyu anaingia peponi, kwa sababu milango ya janna iko wazi. Allah tujalie. Wa ghulliqat abwabu nar, Mtume anasema na milango ya janna ya nar, milango ya moto inafungwa, milango ya moto inafungwa. Mafuhumu al-mukhalaf, yani ufahamu wa kinyume cha hivi, na maana kwamba milango ya moto huwa inakuwa imefungwa, huwa afwan, inakuwa iko wazi, milango ya moto inakuwa iko wazi katika miezi mingine, lakini Ramadhani inapoingia ile milango ya moto inafungwa, inafunguliwa milango ya janna.
Inakuwa milango ya moto imefungwa, milango ya pepo inakuwa ndio inafunguliwa, inakuwa wazi. Hili ndugu yangu, kakaangu, dada yangu, ndio kuifurahikia Ramadhani inapokuwa yaja. Tunaingia ndani ya mwezi ambao na ndani ya kipindi ambacho milango ya pepo iko wazi, imefunguliwa na milango ya moto imefungwa. Ni neema iliyoje, ni fursa nzuri iliyoje ya kuitamani na kuifurahikia na kuishangilia. Na ndugu yangu, pamoja na hivyo kuishangilia na kuisherekea, basi ni kujipinda sisi na kujipanga. Ni yapi ambayo tutayafanya, ni yapi tutakayoyatenda Ramadhani inapoingia, ili tustahiki kuingia pale ambapo anastahiki kuingia peponi, milango inapokuwa iko wazi. Tujipange ndugu zangu, Ramadhani inakurubia, tujipange kwa amali zilizo njema, tujiwekee barnamij, timetable maalum ya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwamba Ramadhani ikiingia, mimi najipanga kila siku nitafanya hivi, nitafanya jambo fulani kuanzia alfajiri mpaka pale ambapo jua litazama. Tujipangie kulingamana na shughuli zako ulizonazo, kulingamana kibarua chako ulichonacho. Angalia ule muda ambao utakuwa ndio wakati ambapo pengine umebreak kibarua chako kile, ule wakati wa break yako, mimi nitafanya adhkar mathalan, nitaleta adhkar, nitamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitasoma Qur'an. Tujipangie. Hili ndilo ambalo linatakikana zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu. Na kuishangilia kwetu, basi tusishangilie tu kwa kutafuta vyakula, kwamba mimi Ramadhani ya kwanza nitapika chakula hiki, nitapika chakula kile, tukaenda kujaza katika majumba yetu vyakula, lakini tukaacha kujipanga na kujaza barnamiji ya ibadati ndani yake. Hatujasema ni haramu kujipanga vyakula, hatujasema ni haramu, hatujafika huko kuharamisha, lakini kujipanga kwema kuliko kuzuri na ambako ni aula na ambako ndilo lengo hasa la Ramadhani ni kujipanga kwa amali njema, kujipanga kwa amali njema. Tusitupe muda wetu bure ndugu zangu, ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao ni fursa adhim, fursa kubwa sana, tukawa sisi tunaitumia tu katika madrafu, tunaitumia tu sisi katika mikao mingine, ile hali ni fursa hiyo, pengine ikipita mwakani, mwaka unaokuja pengine utakuwa haumo ndani ya dunia hii, uko chini ya ardhi pengine, na pengine pia huenda hiyo Ramadhani yenyewe pia tusimalize. Hiyo ni siri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatujui, pengine tutaianza ikifika katikati, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kile kipindi ambacho tumekipata, basi tuweze kukipatiliza kwa kufanya matendo yaliyo mema. Kwa hiyo tuishangilie Ramadhani na tufurahikie Ramadhani kwa kufahamu ya kwamba milango ya janna inafunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na milango ya nini? Milango ya moto inafungwa. Halafu mashaitani vile vile wanafungwa, wasufilat shayatin, mashaitani vile vile wanakwenda kufungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Allah tujalie katika waja wake wale wema. Allah tujalie tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani na tupatie taufiki ya kuyatenda yale yaliyo mema, na Allah takabalie amali zetu aziweke katika mizani ya hasanati zetu yaumul qiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.